Mheshimiwa Rais, daraja hili liliharibiwa vibaya na maji ya mvua kubwa za masika zilizonyesha tarehe 21 Aprili mwaka 2020, na picha ya kwanza pale inaonyesha uharibifu ambao ulijitokeza. Picha ya pili baada ya uharibifu inaonyesha daraja la muda ambalo tulilijenga ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao. Usanifu wa daraja hili, Mheshimiwa Rais, umefanywa na wataalamu wa TARURA na umezingatia viwango vifuatavyo. Daraja hili litakuwa na uwezo wa kubeba tani 50. Daraja la Rau litakuwa na urefu wa mita 20 kama nilivyosema na upana wa mita 11.35. Ujenzi utahusisha pia kazi za kuzuia mmomonyoko wa udongo pembezoni mwa mto, yani river training na river protection. Hatua iliyofikiwa ya utekelezaji kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, hadi kufikia mwezi Oktoba ni asilimia 65, ambayo ukilinganisha na mpango mpaka kipindi hicho ilitakiwa iwe asilimia 50. Kazi ambazo zimekamilika ni pamoja na msingi, yani foundation, na nguzo mbili za pembeni, yani abutments. Kazi kubwa zilizobaki ni kuweka dari la daraja, yani bridge deck, na kazi za kuzuia mmomonyoko wa pembeni wa mto, yani river protection na river training.
TARURA tunakufungulia barabara kufika kusiko fikika.